Hujambo. Watanzania tumepata faraja msibani, na faraja yenyewe ni baada ya kuapishwa kwa rais wa kwanza mwanamke ambaye tayari Watanzania tumeshambatiza jina tukamuita Mama Faraja. Ndiyo jina lake kamili sio hilo, lakini Watanzania sisi ni wabunifu na mara moja tumeshabuni jina la kumpatia huyo rais mpya. Tunamuita Mama Faraja. Ni kawaida ya watoto kumpenda mama kama baba ni mkali sana, lakini pia mara nyingine upole wa mama unaweza ukawaharibu watoto ambao wanataka discipline kali ya baba. Sasa Watanzania tunafurahi kwenye msiba, na furaha ni kwa sababu sasa mama amechukua usukani, yeye ndiyo rais wa Tanzania sasa, ameshaapishwa. Sasa watoto wakiambiwa baba amesafiri, na huyo baba awe alikuwa mkali sana, akija nyumbani watoto wanajificha uvunguni, watoto wanaingiwa na furaha kidogo, wanasema afadhali baba amesafiri, sasa tumebaki na mama. Na mama anaweza akatufariji kwa muda, lakini kabla hatujasahau, maana msiba bado haujatutoka, bado kuna wanaoomboleza, na hata mimi naomboleza kifo cha aliyekuwa rais wetu Dr. Joseph Pombe Magufuli. Sasa mwenda zake ameshaenda, sisi tunachotakiwa kufanya ni kufarijiwa kwenye msiba na kufarijiwa tena kwenye matatizo tuliyokuwa nayo kama Watanzania. Sasa faraja hiyo tunaona italetwa na Mama Faraja. Binafsi kwa kweli nimefarijika kwa rais wa kwanza mwanamke kuapishwa Tanzania, mimi imenifariji. Alafu jinsi ilivyoendaenda mpaka akaapishwa, mimi naona si mpango wa binadamu hapo, huo ulikuwa ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo ni mara chache sana kunisikia nikisema huyu rais ni chaguo la Mungu. Sijawahi kusema rais yoyote ni chaguo la Mungu, lakini Roho Mtakatifu ndani yangu ananishuhudia kwamba huyu mama aliyeapishwa leo ni chaguo la Mungu Tanzania. Wakristo wataanza kunishambulia, wewe alipoapishwa rais Mkristo hukusema ni chaguo la Mungu. Sasa leo ameapishwa rais Muislamu unasema ni chaguo la Mungu. Mungu hana dini.
Na wanadamu mnaweza mkafanya ujanja ujanja fulani mpaka mkaingia madarakani na mkasema ni Mungu, mkalazimisha hata watu wa dini waseme ni Mungu amewachagua, kwa sababu mnapenda kutafuta wale viongozi wa dini ambao watawasifu tu, ili mradi muwape senti kidogo, wachumie tumbo, wagange njaa, waende zao. Lakini wale wanaowaambia ukweli huwa hamtaki kuwasikiliza. Sasa mimi nakuwa, wacha niwe wa kwanza kusema Mama Faraja ni chaguo la Mungu Tanzania. Mungu amemleta mama ili atufariji, atufariji kwa msiba tulioupata, halafu pia atufariji kwa matatizo yaliyokuwa yameingia Tanzania. Tanzania ilikuwa imenuna. Pamoja na kwamba tulikuwa tumemaliza uchaguzi, Watanzania walikuwa wamenuna kwa sababu kuna mambo yalienda ndivyo sivyo. Kwa hiyo ungepasua mioyo ya Watanzania, uangalie ndani ya mioyo yetu, ungeona tulikuwa tunakwenda kwenda tu, lakini ukweli ni kwamba Tanzania ilikuwa imenuna. Na kama ilivyo kawaida ya mama ndani ya nyumba, mama atafanya kila jitihada watoto wale chakula washibe. Baba saa nyingine anaweza kuwa mkali, na ukali wa baba mara nyingine si wa kusaidia. Ukali wa baba mara nyingine unasaidia, lakini ukali wa baba saa nyingine hausaidii. Maana sisi wa baba mara nyingine tunakuwa wakali kwa sababu labda hatuna pesa za kutimiza majukumu yetu pale nyumbani. Kwa sababu unajua ukija nyumbani utaulizwa pesa, watoto wana njaa, unaleta ukali mwingi. Hivi vyombo mbona hamjaosha? Mbona hii sufuria iko hapa? Pangeni hapa, we nani njoo hapa. Ni ukali tu wa kuficha, kukwepa majukumu, ukali wa kukwepa majukumu. Na watoto kwa sababu wanajua baba huu ukali alionao ni wa kukwepa majukumu, ukianza kuwa mkali sana hapo nyumbani, mbona hii sufuria hamjafanya hivi, we nani njoo hapa, watoto wanafanya hivi. Ndio huyo. Wakingoja ukiondoka, wanakuwa na maisha tofauti ya wakati uliopo na wakati ambapo hauko, wanaishi maisha ya kinafiki. Lakini mara nyingi mama anajua siri nyingi sana za nyumbani, na watoto wengi wanakuwa comfortable kuongea na mama kuliko na baba ambaye ni mkali. Sasa utaniuliza, mchungaji, mbona leo unaongea kana kwamba unafurahi Baba Magufuli ameondoka kwa sababu alikuwa mkali? Mimi sifurahi kwa hivyo unavyofikiria wewe. Nafurahi kwa sababu maandiko yananiambia tufarijiane. Mtu akiondoka amesafiri tu, amelala. Na kwa sababu ameondoka, amemaliza kazi yake, na sisi tutaondoka siku moja. Kwa hiyo tusilie sana. Tunalilia nini sana? Ameenda, amelala, na sisi kule alikoenda tutakuja huko. Na hata Yesu akirudi leo atuchukue, hatutamtangulia yeye aliyelala, ataamka, alafu ndio twende pamoja. Kwa hiyo mimi nafurahi kwa sababu hiyo. Tena nafurahi kwa sababu tumepata rais mpya bwana, mama ambaye atahakikisha watoto wanakula, watoto hawataachwa na njaa. Baba anaweza kusema mimi nimekuja wale wafanya biashara matajiri kidogo kidogo hapa, Nataka waishi kama mashetani. Huyo ni baba, ukali wa baba huyo. Na kweli matajiri wanafunga maduka kwa sababu ya ukali wa baba. Matajiri wengine wanakadiriwa kodi ambazo hazilipiki. Huo ni ukali wa baba huo. Matajiri wengine wanaumizwa. Saa nyingine baba anachukua hela yote nyumbani, anatuacha sisi watoto tuna njaa, anaenda kununua vitu ambavyo havina maana, ananunua lindege likubwa. Umewahi kuona wababa wanafanyaga hivyo? Baba anaweza kuwaacha watoto wana njaa nyumbani, akanunua ligari likubwa na kila saa anatoka hapo nje kulipangusa gari. Sisi watoto hatujala, wewe unapangusa gari, gari inakusaidia nini baba? Kwa hiyo wanaume ni tofauti kabisa na wanawake kwa kweli. Kwa hiyo ndio maana tumefurahi ameingia mama leo Tanzania. Tanzania itapona. Mimi naona hivyo. Utaniambia itapona vipi wakati bado huyo mama atakuwa chini ya CCM na wanaume ndio watakuwa wanamuongoza ongoza? Usidanganyike. Katiba ya Tanzania inampa rais mamlaka makubwa sana ambaye anaweza akayatumia hata akawa dikteta. Na mamlaka hayo ndio baba alikuwa anayatumia, watoto tukaumia sana hapa. Anachukua hela yote bwana kwenye nyumba, ananunua mandege, anachukua hela yote bwana kwenye nyumba, anaenda kujenga uwanja wa ndege Chato. Sasa kule Chato nini kinatoka pale kitasaidia uchumi wa Tanzania? Tuseme tu ukweli jamani. Baba anachukua hela yote nyumbani, anaacha watoto tuna njaa, anafanya fanya vitu vya ajabu huko nje ili asifiwe sifiwe tu. Sasa mama umekuja na ulikuwa unatusikia tunalia, lakini hukuwa na mamlaka ya kubadilisha chochote. Sasa tunakushukuru mama, umekuja, tunafurahia umekuja mama, tupone. Utufariji mama Faraja, utufariji kwenye msiba, utusomee maandiko haya, hata kama wewe ni Muislamu, ufungue Biblia mama Faraja, utusomee Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 18. Mama Faraja, tunakuomba utufariji kwenye huu msiba, utuambie baba ameenda safari, safari ambayo hatarudi tena. Lakini watoto msishangilie. Mimi mama, pamoja na kwamba sio mkali, upole wangu tu utakuwa ni chai ambayo hakuna mkate ulio mgumu kwenye chai. Mkate wowote ukitumbukizwa kwenye hii chai yangu mimi mama, na upole wangu, huo mkate utalainika tu. Mama, tunahitaji maneno ya faraja kutoka kwako. Utufariji mama, utusomee maneno haya kutoka Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13 mpaka ule wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia hao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana Yesu hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Mimi ninapohubiri kwenye misiba huwa siwazuii watu kulia. Kulia ni kawaida, inaruhusiwa kabisa. Machozi yaliwekwa, tulie wakati tunapohuzunika. Na pia ukifurahi machozi huwa yanatoka pia. Sasa mama, tunakuomba utufariji kwa maneno hayo kwamba baba ameenda na sasa Tanzania iko mikononi mwako wewe mama, na katiba inakuruhusu mambo mengi sana. Labda tuibadilishe. Tukiibadilisha ndipo rais atakayeingia madarakani hatakuwa na mamlaka ya kufanya chochote apendacho. Sasa mama, najua ulikuwa unayaona mateso yetu sisi watoto. Baba akiingia tunaingia uvunguni. Baba akitokezea watoto tunaogopa. Maana mara nyingine baba alikuwa anafanya maamuzi ya ukali ukali tu. Anafika barabarani, anamuona kontrakta, anauliza hii barabara mbona haijaisha? Kontrakta anasema kontena yangu imezuiliwa bandarini. Baba anachukua simu hapo hapo, wewe mkuu wa bandari uko wapi? Wewe mkuu wa bandari, mbona hujaachia ile kontena? Mkuu wa bandari anasema mzee, tuna taratibu ambazo tunazifuata hapa, na hizi taratibu huyo mkandarasi hajakamilisha, ndio maana bado hatujatoa hii kontena. Nataka within siku 3 hiyo kontena hiyo imetoka. Sasa mzee, itatokaje kama hajamaliza hizo? Kuna karatasi hapa hajajaza. Sasa mzee, hiyo nani itatokaje? Nani anatakiwa aweke saini hiyo karatasi? Kuna saini ya katibu mkuu ambayo haijawekwa. Katibu mkuu hajaweka hiyo. Katibu mkuu simu yake ni we nani askari? Kuja hapa. Katibu mkuu simu yake ni ngapi? Hebu nipe simu ya huyo katibu mkuu hapo. Tuwezi kwenda na mchezo namna hii. We katibu mkuu, uko wapi? Unakunywa chai sasa hivi na hii ni saa ya kazi. We katibu mkuu unakunywa chai sasa hivi? Nasema kwa nini hujaweka saini ile nani lile faili ndio hizi container zitoke? Mzee, hilo faili halijaletwa kwangu, kwa hiyo nipe muda kidogo. Muda gani? Nimesema kwa siku 3 hiyo kitu iwe tayari na hilo faili lija hapa haraka sana. Huyo ni baba mkali huyo. Sasa watoto wanatetemeka kweli. Wakimuona baba mkali ameingia, wanasema mambo yataenda. Hebu tuwe wa kweli. Tanzania tunahitaji rais mkali mkali namna hiyo, na ukali huo ulizuia mambo kweli, ulizuia watu wasiibe. Watu walikuwa naiba sana. Ukali huo ulizuia watu wakwepe kodi, walikwepa sana. Hata mimi binafsi saa nyingine nikienda kuweka petroli kwenye kituo cha petroli, wananiuliza mzee, unataka risiti ama utaki? Na mimi kwa sababu marisiti saa nyingine naona ni makaratasi, namwambia mimi sitaki risiti, wewe niwekee petroli niende. Wengine wameacha biashara zao, wamefunga. Alikuwa na biashara kubwa, kwa sababu amekadiriwa kodi nyingi ambazo hazilipiki, anafunga. Kwa hiyo hajitanui kibiashara. Duka alikuwa nalo kubwa, sasa anafungua kakibanda kidogo hivi, basi mali nyingine anaweka nyumbani, anaficha hata kwenye kontena chini huko, hata anachimba chini anaficha huko, kwa sababu ukijionyesha utanyang'anywa. Kwa hiyo tuwe wa kweli. Ukali wa Magufuli haukutusaidia Tanzania. Watu walikuwa wanalia sana, maisha magumu. Watu walikuwa wanalia sana, vyuma vimekaza. Na mama ulikuwa unasikia, wewe si ulikuwa makamu wa rais, ulikuwa unatusikia watoto tunalia.
Lakini hukuwa na mamlaka ya kutusaidia mama. Sasa hivi mama, kwa sababu wewe ndiye rais, hautakubali tena tunyanyaswe hivyo. Hebu legeza hivyo vyuma, watoto tule, tuna njaa mama. Msituambie takwimu nyingi za kisayansi, sisi tuna njaa, tunataka chakula, watoto tule, wananchi waweze kununua chakula kwa bei rahisi, huduma za afya ziwafikie wananchi. Hebu mama, legeza vyuma, vimekaza. Baba alikuwa amekaza sana. Hatusemi tunafurahia kuondoka kwake, lakini Mungu amependa baba aende na wewe mama uchukue ili tupone. Hiyo ni kwetu sisi watoto wa Tanzania. Tena mama, baba alikuwa mkali sana kwa majirani. Ng'ombe za majirani zikikanyaga kwetu, anachukua zile ng'ombe zote anauza. Anasema hizi ng'ombe zimeingia wapi? Nani amesema hizo ng'ombe zije hapa? Ni za kabila gani? Ng'ombe za Wamasai mzee zimeingia hapa. Wamasai wa wapi? Wa Kenya au wa Tanzania? Wamasai wa Kenya. Sasa tuziachie ama tufanyeje? Uza hizo ng'ombe zote. Sasa Wamasai walio Kenya ndio Wamasai walio Tanzania. Na kwa hiyo umewanyang'anya Wamasai wa Kenya, unauza zile. Uza hizo ng'ombe zote. Sitaki mchezo hapa. Hapa sio shamba la kulisha ng'ombe. Uza hizo ng'ombe zote. Mama, si ulikuwa unaona hayo? Sasa mama, hebu kidogo tengeneza ujirani mwema na majirani zetu ili watoto tuweze kutembea kwa jirani vizuri. Usiuze ng'ombe za jirani mama, na vifaranga vya jirani usichome moto, ili tuishi vizuri na majirani mama, majirani wenzetu hapa, na tufanye biashara nao kwa njia nzuri tu. Asante mama, kwa sababu utatengeneza ujirani mwema na hao majirani, hata kama ni wakali, sura yako tu ni chai ambayo inaweza ikalainisha mkate wowote. Tusaidie mama hapo. Alafu kuhusu international relationship, mahusiano ya kimataifa, pia mama usiwe mkali sana kama baba. Baba alikuwa anasema hiyo chanjo inatoka wapi hiyo? Chanjo hatutaki bana, sisi tutachemsha tangawizi hapa na pilipili. Tunachemsha tangawizi na pilipili, mambo yaende. Kunyweni tangawizi. Baba, sasa tangawizi kwa kipimo gani? Hii baba, hii tangawizi tunakunywa kwa kipimo gani baba? Kunyweni tangawizi na mfukize. Pige nyungu kabisa, nyungu, mvute ule mvuke wa nyungu. Baba, saa nyingine ile nyungu ile, kama mtu ameshindwa kupumua baba, anahitaji zile mashine za oxygen ziwepo kwenye hospitali ICU. Sasa baba, wewe ukisema tu tufukize, tuchemshe tangawizi na pilipili, na mtu hapa ameshindwa kupumua, ataondoka baba. Mpe, mpe. Unajua wababa nyumbani saa nyingine wanaamua maamuzi makali makali tu. Hata kama mtoto anakufa anaambia we mpe dawa hiyo, mpe maji. Baba tumpeleke hospitali, mpeni maji anywe. Kama atakufa siafe tu. Kwa hiyo baba alikuwa anafanya maamuzi makali makali mpaka international community ikatuogopa mama. Kwa hiyo mama, hebu wewe jaribu kulegeza kidogo. Sisemi utuweke lockdown, Nasema wewe sasa angalia jinsi utakavyofanya. Kama Wizara ya Afya ipo, wewe mama waruhusu wafanye kazi zao.
Usifanye ile ya baba alikuwa anafanya one man show, yeye anataka kuwa kila kitu. Mama wewe usifanye hivyo. Kama umemchagua waziri wa Wizara ya Afya, mwache afanye shughuli zake kulingana na taaluma yake ya kiafya aliyosomea. Kama umemchagua waziri wa mambo ya ndani, mwache afanye mambo yake kama waziri wa mambo ya ndani. Baba alikuwa yeye ndio mahakama, yeye ndiye polisi, yeye ndiyo CID, yeye ndiye usalama wa taifa. Ah, baba mkali kweli yule baba. Lakini tunakushukuru baba. Tunasema kwa heri mateso. Kwa heri mateso, karibu Faraja, mama Faraja. Mateso kwa heri. Karibu mama Faraja. Mama, nadhani kwa hayo machache nimalizie hapo. Na pia watoto tunakuomba ule mzunguko wa pesa mliokuwa mmeuzuia kwa kukusanya pesa yote kutoka kwa wananchi mkaipeleka serikalini, serikali ikawa na pesa nyingi. Tunakuomba mama, kwa sababu sasa una madaraka na mamlaka, usizitumie zile pesa kama baba alivyokuwa anatumia. Maana baba alikuwa anachukua pesa zote anaenda kujenga barabara kwake nyumbani Chato na uwanja wa ndege International Airport, Chato Airport, nyumbani kijijini kabisa. Na baba alikuwa anachukua zile pesa anawagaia wale waliomchagua kwa wingi na wale wanaomsifia. Kwa hiyo alikuwa anaangalia ni mkoa gani unamsifia, anapeleka miradi ya maendeleo huko. Lakini ni pesa zetu mama, za Watanzania wote. Mama, mimi najua unasikia na uliona hayo yote ukanyamaza. Ulikuwa unasema tu ngoja iko siku. Na msidanganyike jamani, wababa mliooa kama mimi, msidanganyike. Ukali pale nyumbani kwa wamama hausaidii. Mama anaweza kufanya chochote na ukali wako huo, na bado mama akafanya chochote na watoto wakawa wabaya pia, na wewe ni mkali sana na watoto bado wakaendelea kuwa wabaya. Kwa hiyo mara nyingine ukali hausaidii. Na Tanzania sasa hatutaki ukali ukali tena. Ndio maana tunasema mama Faraja karibu, na baba mateso na dhiki, bye bye baba, nenda salama. Yesu akirudi wewe utafufuka kwanza, na sisi tuliosalia tutabadilishwa, twende kumlaki Yesu mawinguni. Kwa hiyo tunafarijiana kwa maneno hayo. Baba bye, nenda salama, tutakuja. Na Yesu akirudi kabla hatujaja tutakukuta, kwa sababu Wakristo tunaamini hivi, hakuna mtu aliyeingia mbinguni, hata Musa hajaingia mbinguni, alikufa amelala. Siku ya hukumu ni siku moja, na wanadamu wote tutahukumiwa siku hii moja. Kwa hiyo baba yetu amelala, wala Nyerere hajaingia mbinguni, Nyerere naye amelala kaburini, wala marehemu mzee Jomo Kenyatta hajaingia mbinguni, wote wamelala. Kwa hiyo laleni salama. Makosa yenu mliofanya tutahukumiwa pamoja mbele ya Mungu, na mazuri yenu mliofanya tunayaenzi. Kwa hiyo laleni salama. Na Watanzania tuko kwenye msiba, lakini tumempata mama Faraja. Tunamshukuru Mungu, tunasema Bwana asifiwe sana. Na kwa Kiislamu sijui mnasemaje, alhamdulillah ama mnasemaje? Mungu ni mkubwa, mnasemaje? Allahu Akbar. Sawa, vyovyote vile. Na mama tafadhali, Watoto tunataka chakula. Wale matajiri walioumizwa wakaambiwa wataishi kama mashetani, tunakuomba mama, matajiri msiwaone maadui wa serikali. Wacheni watu wawe tajiri. Kama mtu ana bidii ya kufanya kazi, afanye kazi awe tajiri. Msifanye Watanzania tukaogopa utajiri, tukisema kwamba tukiwa matajiri serikali itakuja itunyang'anye pesa. Ruhusuni mwenye bidii yake aendelee, mwenye bidii yake ya kazi afanye kazi, atajirike. Mruhusu atajirike, maana akitajirika ataajiri Watanzania wengi. Pia mama, kama kuna kitu Watanzania hatujui na majirani zetu wanakijua, usiogope kuwachukua ili waje wafanye hicho kitu ndani ya Tanzania, wapate pesa nyingine serikali ichukue na waajiri watu wetu, alafu na huku watu wetu wakisoma ujuzi huo. Nasema hivyo nikimaanisha sekta ya utalii. Sekta ya utalii bado Tanzania hatujajitangaza vizuri. Ndio maana hata watalii wengine wakija Kenya wanaambiwa mlima Kilimanjaro huko Kenya na wanaamini, kwa sababu Kenya wamejimarket vizuri kimataifa katika hiyo sekta ya utalii. Sasa Tanzania na sisi tujimarket hivyo. Kama ni mahoteli, tujenge mahoteli mazuri ya kuwavutia watalii. Kama ni wafanyakazi hatuna waliosomea sekta hiyo, tuwaagize wa nje, wa Kenya waje, wa Uganda wanaojua kufanya hiyo shughuli waifanye ndani ya Tanzania, wapate pesa yao na sisi tupate yetu, na baadaye tujifunze kwao. Tusiwaogope tu wageni kwa sababu hatujui kitu fulani, tutajifunza kwao. Mama, nadhani umenisikia. Kwa hayo machache mama, nimwombe Mungu akubariki ili utufariji kwenye msiba huu na kwenye matatizo ambayo tulikuwa nayo kama Watanzania. Mungu ibariki Tanzania. Mungu atufariji Watanzania kwenye msiba ambao tunao. Hakuna mtu ambaye anaweza kuchukiwa na watu wote na hakuna mtu ambaye anaweza kupendwa na watu wote. Wale wanaolia tuwaache walie, na wale wanaofarijika kwa sababu Mama Faraja ameingia, pia mturuhusu tufarijike. Tunafarijika na mama. Mama karibu. Mama tunakupenda. Mama, watoto wana njaa Tanzania, vyuma vimekaza, legeza kidogo. Mama, matajiri wanalia, waliambiwa wakae kama mashetani, warudishe wakae vizuri mama. Asante mama, Mungu akubariki, Mungu akupe hekima ya kutuongoza sisi watoto wa Tanzania, tubarikiwe milele. Amen.